Tukielekea kaunti ya Kiambu, maafisa wa polisi eneo la Kikuyu kaunti hiyo ya Kiambu wamewapiga risasi washukiwa sita wa ujambazi katika kijiji cha Rigen na kumuua mshukiwa mmoja huku wengine watano wakitoroka na majeraha ya risasi. Na tukiendelea na taarifa hiyo, kamanda wa polisi Ronald Kirui amethibitisha kisa hicho akisema wamepata bunduki moja na pikipiki mbili ambazo wahalifu hao walikuwa wanatumia kuhangaisha wakazi. Ameomba wakazi kutoa habari za kusaidia kuwakamata waliotoroka wakiwa na majeraha. Kulingana na mwathiriwa, wahalifu hao waliingia nyumbani kwake na kumlazimisha kuwapatia mali yake.
Apparently, when I got to the gate, there was a vehicle that was trailing me behind. So immediately the gate was opened. So the robbers managed to enter the gate. As I was parking, so they clobbered the caretaker, brought the caretaker to my home, and I really had the worst 15 minutes of my lifetime.
And they had started dropping the victim, who is a family. At that moment, they had already taken their phones. They had already started transferring money from the bank to the M-Pesa, but they were not successful. The swift action of our officers deterred them from carrying out their heinous act. In that process, we were able to recover the phones which had already been stolen, a laptop, a jacket.